Hii shule ya msingi na mazingira, na mazingira yaliyopo hayajapandwa miti, na kwa sababu hayajapandwa miti tumekuja hapa kuhakikisha tunapanda miti, lakini pia kuionyesha jamii ya Kanyerere kwa ujumla na watu wa Nyamagana kwa ujumla kwamba miti ni sehemu ya uhai, kwa sababu miti inaleta oksijeni na kadhalika, lakini mazingira pia inatunza mazingira. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mimi ninachoona ambacho kimefika hapa mpaka leo tumeamua kuja kupanda ni kwa sababu tunaona shule ni mpya na bado haijapandwa miti, na miti tumeamua kuja kuipanda kwa maana ya kutunza mazingira ya shule kwa ujumla na kuleta mandhari, lakini pia kuleta hali ya uchochevu katika jamii kwa ujumla, na wao waendelee kupanda miti.
Tumepanda miti 150 ya matunda ikiwa ni 130 na miti ya kivuli ikiwa 20. Ni kwa nini tumepanda ya matunda? Unaposoma kanuni ya jumuiya ya wazazi, kipo kipengele cha sisi kusimamia afya. Tuna imani afya bila matunda haiwezi kwenda. Tumepanda miti ya matunda mpaka hii shule itakapokuja kuisha kujengwa, ile miti ya matunda itakuwa imeshaonyesha dalili za kuweza kuhakikisha hata mtoto wetu inamhamasisha kuja shule. Anapokuwa mapumziko, atachukua pera atakula, atachukua parachichi atamenya atakula, chungwa atakula, tayari atapata akili ya kusoma darasani. Tuhakikishe tunatoa elimu hii kwa wananchi wote. Kila mtu apande miti kwenye eneo lake. Miti ina faida. Na faida hiyo ndio maana sisi tumeona katika eneo hili kama jinsi mnavyoliona ni eneo la shule ambayo tunatarajia kuja kuanzia mwakani kwa fedha ambazo ametuwekea mama yetu Samia milioni 100 kuhakikisha shule hii inafanya kazi na shule.
Leo tuna zoezi la upandaji wa miti. Zoezi la upandaji wa miti ni sera ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita akihamasisha wananchi wote kila kona Tanzania nzima kuhakikisha kwamba wanapanda miti. Na ombi langu kwa wananchi, niombe tu kwamba wananchi hawa hii miti tuliyopanda leo wailinde. Wailinde kwa sababu ili eneo kama unavyoliona mwanahabari ni eneo la shule. Hii ni shule mpya ya Kanyerere. Ukiangalia shule jirani Tambukareli ambayo tayari ina wanafunzi wengi, kwenye mkondo mmoja una takriban wanafunzi karibia 300 na ushe. Kawaida wanatakiwa wawe wanafunzi 45. Ndio maana tukachukua jukumu la kujenga shule mpya hii. Lakini hii shule inajengwa kwa nguvu za wananchi. Mpaka ilivyofikia hapo, tulianza ujenzi wa shule hii kuchimba misingi kwa kushirikiana na wananchi. Mwisho wa siku tukaendelea na zoezi la kumwaga zege madarasa yote 16, tukamaliza, tukaenda awamu ya tatu ambayo tayari kama inavyoonekana kwa level ya msingi. Na hii yote madarasa 16 yamekamilika.
Hii ni kazi ya jumuiya. Kazi ya jumuiya ni tunafuata ile falsafa ya mazingira. Kwa hiyo hapa tumepanda miti ili kuiweka vizuri shule kimazingira, kwa sababu miti ni afya, lakini miti inazuia mmomonyoko. Lakini tumepanda miti ya matunda kwa sababu wanafunzi wengi watakuwa wako hapa. Baada ya kustawi hii miti na kuanza kutoa matunda, watakula, watafurahi na kupata afya njema.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa mitaa hii tumevutiwa kufanya zoezi hili la upandaji miti kwenye eneo ambalo ni shule mpya inayojengwa, ni kwa sababu watoto wetu baada ya kuona kwamba hivyo wanapata adha sana ndani ya shule ya kuwa wanajaa sana. Sasa kwa hiyo tulipoamua ujenzi wa hii shule kwa kujitolea sisi wananchi kwa nguvu zetu. Kwa hiyo tumeona tuiweke shule yetu katika mazingira mazuri. Tukianza kupanda kwa miti hii, ina maana itaanza kuiweka shule yetu katika mazingira ambayo ni mazuri, na watoto wetu watapata vivuli, watapata matunda ambayo tumepanda kwa leo, matunda ya kutosha, maembe, parachichi, mapera. Kwa hiyo watoto wetu watafurahi, watakuwa katika hali ambayo ni nzuri. Na wito wangu natoa kwa wazazi wenzangu na wananchi wenzangu ambao wa mitaa yote ya kata ya Butimba kwamba tuitunze hii miti na tuitembelee, tuwe tunaiangalia kwa kuimwagilia hata pengine hata maji ili kusudi ipate kustawi na kukua zaidi.
Mimi niseme zoezi hili la miti limekuwa ni zoezi ambalo ni la kizalendo zaidi. Tumepanda miti ya matunda, tumepanda miti ya kivuli kwa lengo moja tu, kuhakikisha shule hii ikianza kazi wanafunzi wanakuwa katika mazingira yaliyo salama, wanafunzi wanapata matunda katika eneo hili hili la shule.